Habari mtazamaji wa Lumen TV popote ambapo unaendelea kututazama, ni Lumen TV, tunakuletea habari tofauti tofauti, lakini tunakuletea zile story ambazo ni kale, story ambazo hujapata nafasi ya kuzitazama. Ni hapa hapa Lumen TV. Kwa siku ya leo tunakuletea story ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii zaidi sana, imetokea kule nchini Slovakia na tutakuja kufahamu hii nchi inapatikana katika bara gani duniani. Story ambayo tutakwenda kuizungumzia ni kuhusiana na gari linalopaa, unaweza kuita Air Car. Tutakwenda kuifahamu ni gari aina gani. Mara nyingi tumezoea na kufahamu magari huwa yanatembea ardhini, lakini unapoambiwa Air Car au gari linalopaa au gari ndege, je, unafahamu kuhusu hili? Haya yote utayafahamu kupitia hapa hapa Lumen TV. Mimi ni Margaret Male, lakini nipo na wenzangu, nipo naye Mohamed Magesa pamoja na Elijah Kitomari. Tafadhali kuanzia mwanzo mpaka mwisho tufahamu gari hili ni gari gani. Kwa mtazamaji anayetutazama anataka kujua tunapozungumzia nchi ya Slovakia, labda kwa ufupi kidogo tuifahamu nchi inapatikana bara gani, lakini iko wapi pia.
Asante sana. Nchi ya Slovakia inapatikana katika Ulaya Mashariki, katika bara la Ulaya, ikiwa imezungukwa na nchi tano. Kaskazini inapakana na Poland, mashariki inapakana na Ukraine, kusini inapakana na Hungary na magharibi yake kuna nchi ya Austria, lakini kaskazini magharibi pale kuna nchi inaitwa Cheki. Nimeacha Cheki kuwa nchi ya mwisho kwa sababu zamani kabla ya vuguvugu la mapinduzi katika bara la Ulaya, hususan Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki sorry, kulitokea na changamoto za nchi nyingi zilizokuwa zimeungana kusambaratika. Kwa hiyo Slovakia ni moja ya nchi ambazo zimesambaratika. Ilikuwa ni nchi moja ilikuwa inaitwa Czechoslovakia. Kwa hiyo baada ya kusambaratika kwake, Jamhuri ya Cheki ikajitenga na ikabaki na Slovakia. Kwa hiyo ikawa na nchi moja ikagawanyika zikawa nchi mbili, Jamhuri ya Cheki na Slovakia.
Lakini kwa kuongezea Margaret, Slovakia kwa wale ambao wanafuatilia michezo, hivi karibuni tunaona michuano ya Euro ikiwa inaendelea, Euro 2020, na Slovakia ni moja kati ya timu ambazo imeshiriki, timu ambayo imeshiriki pale. Tunaona imeondolewa hivi karibuni na Spain kwa kupiga goli 6-0. Kwa hiyo kwa wapenda michezo nadhani watakuwa wamejua haswa Slovakia ni nchi gani na inapatikana bara gani, na ndio maana ikawekwa pale kwa sababu inapatikana Ulaya.
Na mtazamaji utakuwa labda pengine unajiuliza kwa nini tumeizungumzia na kutaka kufahamu hii nchi ya Slovakia. Hili gari ambalo tutakwenda kulizungumzia ndiko ambako linapatikana ama ni sehemu ambayo gari hili limetengenezwa. Labda kidogo sasa tuanzie kwako Elijah, utuambie hili gari linalopaa ama tunamaanisha Air Car ama ndege gari. Labda kidogo kwa mtu ambaye hajafahamu ama hajaiona hii taarifa ikiwa inasambaa angepata mwanga kidogo.
Hili gari ni gari kama unaposikia gari la chini, lakini pia ni gari ambalo lina uwezo wa kupaa angani tukiwa tuna maana kwamba ni kama vile una uwezo sasa, nataka kupaa kwenda sehemu fulani, nikakosa au nimefika sehemu siwezi kupita kwa gari, so nikifika eneo lile ninaweza kuirudisha kama kuna barabara ya kutosha ya kunipa space ambayo naweza nikarudi nyuma kama ndege, alafu nikatembea mwendo fulani ukaniruhusu mimi kuweza kupaa, basi ina uwezo wa kufanya hivyo.
kama ndege,
Tofauti ni kwamba gari lile haliwezi kufanya kama helikopta likarukia pale pale. Lenyewe lina uwezo wa kufanya kama ndege inavyofanya. Na gari hili lina uwezo wa kutembea ardhini kawaida kwenye barabara na likapaa angani. Na inawezekana sasa mtu anaweza akawa anajiuliza, nawezaje, inawezekanaje? Kwa sababu tunaona mbawa za ndege muda wote huwa ziko hivi kama vimikono vya nini, vya penguin. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini? Sasa gari lile lilivyotengenezwa, mtengenezaji wake alikuwa ameona kwamba hiki kitu nitakapokitembeza barabarani itakuwa sio salama kukitembeza ikiwa imechanua namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kama unavyoona hapo kwenye screen hapo kwamba ina uwezo wa kuchomoka na yale mabawa yakajikunja, ndege ikaendelea ikawa gari. Lakini ikifika kwenye uwanja wa ndege inaweza kuchomoka na bado ikatengeneza huku nyuma pia pakarudi kutengeneza ule mkia wa ndege, na mwisho wa siku ikaisaidia ile kuweza kupaa.
Magari ya kawaida huwa yanatumia engine Ndege nayo inatumia engine, lakini engine ya ndege na engine ya gari ya kawaida ni tofauti. Hili gari lilivyotengenezwa na kwa jinsi ambavyo lilifuatilia na kulitazama, engine ambayo itakayo inatumika itakuwa ni engine ya gari la kawaida ama itakuwa ni engine ya ndege, kwa sababu inafanya vitu viwili at the same time.
Ya, kulingana na mtengenezaji wa gari hili Professor Stephen Klein, gari hili linatumia engine ya BMW. Kwa hiyo engine ya BMW mara nyingi zinatumia petroli. Na katika mambo ya mafuta, ukiangalia kwenye utengenezaji wa mafuta huwa tunaanza uchimbaji wa mafuta unaanza kutoa petroli, unakuja kutoa nani diesel, unakuja baadaye unatoa mafuta ya taa, alafu kuna mafuta mengine hapo katikati unakuja baadaye unamalizia mafuta ya ndege ambayo ni mepesi sana. Yanayo makapi ambayo yanabaki kwenye mafuta huwa ndio tunatengeneza hii lami unayoona magari yanapopita. Kwa hiyo wameweza kutengeneza kwa kutumia petroli, kwa sababu petroli ni thamani kubwa sana katika daraja ya mafuta. Kwa hiyo yawezekana ndio maana imetumika diesel nani engine ya BMW ili kusudi kuipa ile value ya thamani yake.
Mimi nataka kufahamu kwa kina kidogo kwamba engine inayotumika ni sawa ni ya BMW, lakini wakati ile ndege inapaa, I mean gari inapaa, inakuwa kama ndege sasa. Mabadiliko yale ni mfumo gani unatumika pale?
Nadhani hakuna mabadiliko kwenye injini kwa sababu injini tayari tumeshaambiwa ni ya BMW. Ni kwamba kuna vitu pia Dr. Stephen, Professor Stephen ameongeza kwa ili iweze kufanya kazi mbili, iwe na uwezo wa kupaa lakini iwe na uwezo wa kutembea ardhini bila shida yoyote. Lakini naamini nyenzo ambazo zimewekwa pembeni ambazo zinaisaidia ile ndege, kwa sababu tunaona ina uwezo wa kutoa zile mbawa. Zile mbawa pia hatujaiangalia vizuri, lakini kama tunavyoona pale inapochomoka zile mbawa zinachomokea kutoka pembeni. Hii pia inasaidiaga kwenye ndege kwa ile ndege kuweza kupaa, na ndio maana unasikia kwenye ndege ikipoteza bawa moja wanakuambia tumepoteza injini nyingine. So hatujui, hajatueleza sana kuhusu hilo kwa sababu pia amesema yupo katika majaribio.
Ili ndege ipae inahitaji kuwepo katika uwanja wa ndege, na haiwezi ndege ni tofauti na helikopta. Helikopta inaweza ikatua popote na ikapaa, lakini ndege ina utofauti kidogo. Sasa mimi kupitia teknolojia hii au na mtu mwingine au na mwingine na mwingine, nitachukua hili gari, nitatafuta uwanja wa ndege labda nifike hapo ndipo nipae. Hapa tunaiwekaje?
Kwenye hiyo iko hivyo kwamba hii gari ni gari ndege ambayo ili ipae lazima iende uwanja wa ndege. Ndio maana iliweza kutoka kwenye mji wa Nitra umbali wa kilomita kama 60 hivi ikaenda kwenye mji mkuu wa Bratislava ikatua pale. Kwa hiyo ili ipae lazima iende uwanja wa ndege, inapaa, ikifika huko, ikifika tena uwanja wa ndege inatua, inashuka, inaenda mitaani kama gari ya kawaida.
Mfano mzuri hapa tunaweza kufafanua kwamba unavyopanda ndege, unafika kwenye uwanja wa ndege, unashuka, unachukua gari lako la kawaida, unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo hawa jamaa bwana, teknolojia hii wamerahisisha.
Kwa mahesabu anasema ina uwezo wa kuruka umbali wa kilomita 170 kwa saa.
Yes. Kwa saa, yeah.
170 kwa saa. Lakini kwa sasa hivi uwezo wake wa kuelea angani, kwa maana ya kukaa ile muda wa kukaa angani imetulia ni dakika 35. Kwa maana hiyo kama ukipiga mahesabu kwa wana mathematics kama sisi, umbali huo ni sawa kwamba ina uwezo kutembea kilomita 100 alafu inaishiwa pumzi zinashuka. Kwa hiyo kwa hesabu ndogo ni kwamba kwa watu ambao wanajua Dar es Salaam, ina uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze ndio ikatua pale.
Lakini pia tukiangalia hii ndege bado tunaamini ni ugunduzi, tayari ni ugunduzi mkubwa, na tunaamini kwamba kuna mambo makubwa zaidi yanakuja kutoka kwenye kampuni ya Crane Vision, kwamba kampuni yake imefanya majaribio ya kujaribu, kwa sababu unajua unapofanya majaribio ya kitu hutakiwi kufanya kwa ukubwa sana.
Crane Vision, yes.
Na endapo utafanya kwa ukubwa, basi hitilafu itakayotokea maafa yake yanaweza yakawa makubwa zaidi. Bado ugunduzi huu haujatoa jibu sahihi ya kwamba kifaa hiki kina uwezo kweli wa kuweza kuwa ni ndege ya kutumainiwa angani, kwa sababu tunajua ndege mpaka iwe ni ndege ambayo iko salama, iwe na uwezo wa kuruka angani masaa milioni 1 bila kupata tatizo lolote, hitilafu aina yoyote.
Kwa hiyo tunaamini bado Dr. Stephen pamoja na kampuni yake na timu yake bado wana kitu cha kuongeza kwenye hii ndege ambayo wameitengeneza kwa walioipa jina la Air Car.
Kwa sababu hii ndege bado ina uwezo wa kwenda futi 8,200 kwenda juu, ambayo ni sawa tu kwamba ukilinganisha mlima Everest ambao wenyewe una futi 8,848.
Kwenda juu.
Kwa maana hiyo ni umbali kidogo tu kutoka pale, na ndege mara nyingi zinaenda futi 30,000 40,000 juu kabisa huko.
Kwenda juu, juu ya usawa wa bahari.
Kwa hiyo bado usawa wa bahari bado. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya ili hiyo ikamilike kwamba ni ndege.
Labda wameanza na kiwango gani, kwa maana ya watu wangapi ambao wanaweza wakatumia huu usafiri sasa?
Kwa sasa hivi kwa mujibu wa Profesa Klein, wao wamesema kwamba ndege yao ina uwezo wa kubeba abiria mmoja pamoja na pilot. So nao na uwezo wa kubeba kilo 200 tu ya abiria. Yaani sasa wewe ukiwa 50 au kama una 25, huyo mwenzako akawa na kama 175 fresh mtaenea.
175.
Lakini najaribu kuwaza kwa huku kwetu safari ya Mbagala ukamwambia mtu aweke watu wawili pale wakati anatumia mafuta ya kutosha,
Itakuwa kidogo ni changamoto.
atakwambia haijagi, maji peke yake ndio yanayojaa.